Kikosi cha Yanga, lakini kila mmoja ameenjoy boli kwa namna ambavyo alivyotazama. Imekuwa ni mechi ambayo haikeri, imekuwa ni mechi ambayo haikaraishi. Kila mmoja anatamani kuona namna ambavyo mechi inavyoendelea kuchezwa. Songea United nawapa pongezi kubwa sana kwa ubora ambao wamekuwa nao leo katika kuweza kupishana na Young Africans. Sio kila timu itaweza kupishana na Yanga. Ziko timu ambazo zimekimbia mechi, wanalipata vizuri. Kwa hiyo kwa hatua ambayo Songea United wameifanya ya kuweza kukubali kucheza na Yanga Afrika ni jambo ambalo anastahili kupewa pongezi. Narudia tena, kitendo cha kukubali kucheza na Yanga Afrika leo hii Songea, ninawapa pongezi kubwa kwa sababu ziko timu ambazo zimekimbia kucheza na Yanga Afrika.
Kukubali tu kucheza.
Hiyo ni kutokana na ubora wa Young Africans na sio kwa bahati mbaya. Rotation inafanyika lakini haukeleki kiwanjani.
Ulizungumza kwenye mechi ya Simba dhidi ya Bigman kwamba mpira mbaya, mechi mbaya kuwahi kutokea, kisa Simba wamefanya rotation.
Yeah.
Kwa nini Young Africans wamefanya rotation lakini bado wameendelea kusakata mbungi kama ambavyo unasema wewe?
Kikubwa ni ubora wa Yanga kwa wachezaji. Simba kweli fire rotation. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao mechi ya Simba nilikuja kuiona live lakini sikuenjoy. Yaani kuna makosa mengi ambayo unayaona ni ya ovyo, yanadhihirisha wazi kwamba huyu ni mchezaji wa daraja la kawaida. Leo ameingia Nkane, kuna mtu amekeleka. Kila mmoja na fly Nkane anachokifanya, si ndio? Kwenye mechi iliyopita kila mmoja alikuwa shuhuda. Rotation imefanyika, unashika kichwa, ameondoka Mpanzu, kila mmoja anataka kuondoka uwanjani. Nini maana yake? Maana yake kikosi chao ni bora lakini hakina ubora wa upana. Yaani kwamba inatoka mashine inaingia mashine. Unanipata vizuri ninachosema? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo kukimbia mechi watu hawakufanya kwa bahati mbaya. Walikimbia dhahama.
Kama ambavyo inazungumzwa hivi sasa, hata Young Africans ikifanya rotation ikikutana na timu yoyote inaweza ikafungwa.
Yeah.
Ni sawa?
Of course hakuna Mtanzania ambaye afahamu kwamba Young Africans ni timu bora Tanzania, hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa. Unanipata vizuri? Hata kama haipo katika mashindano ya kimataifa, lakini haiondoshi kuwa ni bora. Niliwahi sema siku moja, kundi ambalo Young Africans walikuwepo ligi ya mabingwa barani Afrika, ingekuwa ni Simba hii inayojengwa, achana ile hii, ingeondoka mapema sana, mapema sana, ingeondoka mapema sana.
Iliyofika robo finali
Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni ubora wa Young Africans. Kwa hiyo acha Watanzania waendelee kuenjoy soka.
anapewa game time Jonathan Ikangalombo, tayari ameonyesha yale makali yake, ni mchezaji hatari,
Of course bado tuna muda wa kuweza kumsikilizia, lakini moja kati ya kitu ambacho anacho ni mchezaji ambaye ni bora, sio kumpuuza hata kidogo. Na katika ubora wake ambao alikuwa anatamani kuonyesha ulikuwa ni wa Machi 8, lakini ndio hivyo tena imetokea. Kwa hiyo mechi ambazo zinafanyika hivi sasa ni mechi za mazoezi. Na hiki ninachokisema sio kwa ushabiki. Laiti kama ingekuwa ni ushabiki ungeleta timu. Maana inabidi tujibiane kwa hoja. Unanipata vizuri? Na ndio maana laani vikali wale wazee waliotoka kusema kwamba GSM kimekwenda kimerudi. Na wauliza mimi wale wazee wa Simba wamefungwa na Yanga mara 4 mfululizo, GSM kaidhamini Simba?
jambo ambalo si kweli.
Hapana. Sasa kelele za nini? Walete timu uwanjani. Iko hivyo.
Abubakar Salum Sure Boy, uliwahi kusema awali ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanahitaji huduma yake.
Ndio. Yeah.
Tayari amepewa game time katika mechi mbili hivi sasa amecheza na ameonyesha makali. Kweli Simba wanahitaji kiungo kama Abubakar Salum Sure Boy?
Of course anaweza akacheza kwa ubora mkubwa sana.
Akaanza first 11.
Inawezekana kwa ukubwa wa hali ya juu. Abubakar Sure Boy sio mchezaji wa kawaida kwamba eti akose namba Simba Sports Club, haiwezekani. Kama Yusuf Kagoma anacheza, kwa nini Abubakar asicheze? Unanipata vizuri? Anaweza akacheza kwa ubora mkubwa kabisa. Wala sina shaka na Abubakar Sure Boy.
Anazungumzwa pia Bakari Nondo Mwamnyeto anapata nafasi in and out.
Yeah.
Yapo baadhi ya maandiko anasema Bakari Nondo Mwamnyeto ikitokea anaenda kucheza Simba Sports Club anaingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Yeah.
Umetizama performance yake ya leo. Hoja hii na ukweli?
Kwanza niwaonye washabiki wa Yanga ambao baadhi ya akili maandazi.
Onye.
Kitendo cha kwanza kumsakama Bakari Nondo Mwamnyeto, labda kama hujacheza mpira, mimi sioni kosa la Bakari Nondo Mwamnyeto. La kwanza kumsakama kumwona kama hana namna, hapana. Moja kati ya watu ambao walisababisha kwa msaada mkubwa Young Africans Confederation kwenda finali ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hamna jisaulisha. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni ukosefu tu wa nidhamu kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi bado nampa heshima kama captain, bado ni mchezaji mzuri. Ni nano tu namna ambavyo watu wanavyochukulia kudharau vitu vya nyumbani. Iko namna hii. Kuna mchezaji hata kama alikuwa nyumbani anazingua tutasema, lakini kwa Mwamnyeto akazingua nini?
Yaani amezingua nini? Kumuona ni wa kawaida kabisa. Tukuchukue wewe ukacheze uone shughuli ya mpira ilivyo. Wanipata vizuri? Kwa kuna wakati mwingine hata kama mtu unasema kuna muda wewe na akiba ya maneno. Wewe mpira umecheza? Hujacheza au unaanza kucriticize nini kwa Bakari Nondo Mwamnyeto? Mimi sijaona kosa lake. Lete maswali waandishi na wasikiliza nyie, nikiondoka nimeondoka hapa.
Yanga imekwenda kwenye hatua inayofuata kwenye mashindano haya ya CRDB. Kwa namna ambavyo ukitazama sasa hivi unaiona Young Africans kwenda mbele zaidi, pengine kufika hata finali?
Yeah. Yeah, katika kitu ambacho ni kibaya zaidi ni kuendelea kuwepo kwa bingwa mtetezi kwenye haya mashindano. Huenda likatokea kama ambavyo limetokea Machi 8. Kwa hiki ninachokiona. Timu nyingi zinatamani kuona Young Africans kwenye haya mashindano isiwepo. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo ilivyo, ni Yanga inacheza kama mazoezi. Inategemea na kutana na mpinzani wa aina gani. Yanga kusonga mbele hatua robo finali, huu ni msiba kwenye haya mashindano ya CRDB Federation. Utaki takutana kwenye hatua inayofuata. Lakini hii si taarifa kila mmoja anapenda, isipokuwa ni wana Yanga pekee kwa ubora wao waliokuwa nao. Amini ninachokuambia, zitakuja kukutana hizi timu, ni swala la muda tu.
Kwa namna ambavyo rotation imefanyika hii leo, ni mchezaji gani ambaye huwa anakaa sana benchi kwa Young Africans ambaye amecheza leo na amekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwamba mwalimu ampe nafasi?
Yeah, kimsingi kwangu ni kiungo Bamia Abubakar Shua Boy amekuwa na kiwango bora kwa leo, hata kama wamecheza na timu ambayo iko championship, si ndio? Lakini bado unakuja kuona uwezo wake binafsi, kuna kitu anakuonyesha kwamba mbali na kwamba anakaa benchi, lakini anacho kitu. Amefanya kazi kubwa sana hii leo. Yes.
Tarehe 2 Young Africans anarudi katika NBC dhidi ya Tabora United.
Yeah.
Mchezo wa kwanza Yanga alipoteza. Kama ambavyo inazungumzwa Tabora wana uwezo wa kumfunga Yanga tena, na kama ambavyo anatamba afisa habari wake.
Yeah, hii ni mechi ambayo nitoe tahadhari mapema. Kweli Tabora United iliifunga Young Africans, hakuna ambaye hajui. Lakini niseme tu kwamba katika mechi ambayo Tabora wanatakiwa kuwa nayo na umakini zaidi ni hii ya marejiano dhidi ya Young Africans. Rekodi iko nyuma kwamba waliifunga Yanga, lakini wasiende na matokeo mfukoni. Ninaiona hii mechi Young Africans inakwenda kupiga polisi na mbwa zake.
Yanga anakwenda
Inakwenda kupiga polisi na mbwa zake.
mbwa sasa kina nani?
Kwa sababu kitendo cha kuongea sana, ukiwaangalia Tabora United hata katika mechi yao dhidi ya Kagera Sugar, unawaona kabisa akili inawaza tarehe 2. Sasa mechi ya tarehe 2 hawaendi kukutana na Kagera Sugar tena. Niwakumbushe Tabora United walicheza.